La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasikitika kutoa taarifa ya ajali iliyohusisha basi la mwendokasi na pikipiki ambavyo vilisababisha vifo vya watu wawili. Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 3:20 katikati ya mji wa Dar es Salaam kwenye mtaa wa makutano ya taa za Lumumba ilitokea ajali ambayo ilisababishwa na pikipiki iliyokuwa na namba za usajili MC 800 MC 663, pikipiki aina ya Boxer ambayo ilipita kwenye taa nyekundu katikati ya barabara ya mabasi ya mwendo kasi na hivyo kusababisha ajali mbaya ambapo basi la abiria lililokuwa na namba za usajili namba T 880 DGV aina ya Golden Dragon liliweza kugongana na pikipiki hiyo ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye alijulikana kwa jina baadaye kwamba ni Sami Riaz. Huyu ni kijana wa Kihindi ambaye alikuwa amepakia abiria mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Patrick Chohan. Wote hawa wawili mara baada ya ajali hiyo walipoteza maisha pale pale. Tukio hili lilikuwa libaya na kusikitisha, lakini chanzo chake ni waendesha pikipiki kutochukua tahadhari, kuendesha kwa mwendo wa kutojali na kupita kwenye taa nyekundu kwenye barabara ya mwendo kasi, hivyo kusababisha ajali hii. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa watumia vyombo vya moto kutoingia kwenye barabara ambazo zinatumia mabasi ya mwendo kasi, lakini pia kutochukua tahadhari wakati wanapokutana nazo. Wachukue tahadhari ya kutosha. Kutochukua tahadhari kunaweza kusababisha madhara makubwa ambayo yanaweza kugharimu maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Naendelea kutoa maelekezo, ni marufuku wa barabara hizo. Naendelea kutoa maelekezo, ni marufuku kwa magari ambayo hayaruhusiwi kupita mwendo kasi, kupita kwenye barabara ya mwendo kasi, kwani kufanya hivyo wanaweza kusababisha ajali mbaya na hivyo kupelekea kupoteza maisha kwa baadhi ya watu katika barabara hiyo. Maelekezo ya kikanuni na kisheria yalikwisha toka. Magari yanayetakiwa kupita kwenye barabara zile ni magari ambayo yameruhusiwa kisheria kwa dharura, magari ya wagonjwa, magari ya polisi na baadhi ya magari ya serikali, baada ya kutoa taarifa na kwamba kunakuwa na umuhimu wa dharura wa kufanya vile. Narudia, ni marufuku na ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote mwenye chombo cha moto ambaye hajaruhusiwa kisheria na hana dharura inayokubalika kisheria kupita kwenye barabara za mwendo kasi. Kufanya hivyo ni kosa kisheria na ukikamatwa utafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.